Akizungumza jijini Dar es Salaam, Profesa Mbarawa amesema sheria hiyo tayari imesainiwa na Rais baada ya kupitia hatua zote za kuboresha, ambapo hatua ya mwisho ilikuwa ni ile ya marekebisho yaliyofanywa na Bunge, ambapo baadhi ya vifungu vilivyolalamikiwa viliboreshwa.
Wananchi sasa tuipokee sheria hii na tuitumie. Sheria hii ni nzuri na itasaidia sana kuwalinda wananchi, mitandao na miundombinu yetu muhimu ya kitaifa. Tunaamini kabisa katika kuitumia sheria hii, na kama ilivyo kwa sheria yoyote nyingine, patakapoonekana kuna mapungufu, marekebisho yatafanyika.
Profesa Mbarawa amesema lengo la sheria hiyo ni kwa ajili ya kupambana na ongezeko la wizi kupitia mitandao, ugaidi unaofanywa kupitia mitandao, mmomonyoko wa maadili pamoja na uharibifu wa miundombinu, hasa tatizo la ukatwaji wa mkongo wa taifa, matukio ambayo amedai kuwa yamekuwa yakisababisha athari kwa jamii na serikali.
Madhumuni ya sheria hiyo, kama sheria nyingine zilizotungwa na bunge hilo hapa nchini, ni kutatua changamoto mbalimbali zinazokabili jamii hasa kwenye matumizi ya mtandao. Hilo ndio madhumuni makubwa. Sheria ikitungwa ni kutatua matatizo ya wananchi, na hii sheria hii ilitungwa, madhumuni makubwa ni kutatua tatizo au changamoto zinazokabili jamii zetu kama nilivyoyataja hapo juu. Kuna nchi mbalimbali duniani zimetunga sheria kama hii. Kwa mfano, nchi ya Uingereza iko sheria inaitwa UK Computer Misuse. UK Computer Misuse imetungwa mwaka 1990. Yenyewe inazungumzia mambo ya uhalifu kwenye mitandao.
Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Ufosaro wa ITV.